Jamaa hasikii, karopoka tena. Part 2. Biblia ni kitabu cha kishetani au wanaotafsiri ndio wanaotafsiri kishetani? Part 2. Kesi bado mbichi, mipango mikakati ya kumfunga, kumuua inaendelea kuiva. Msimamo wake uko pale pale. Clip ya kwanza hajaondoa, anaongeza na part 2. Nini kitafuata baada ya hayo? Haya, title nyingine ndogo, tafsiri ovu ya Biblia. Jua tafsiri ovu ya Biblia inavyosababisha watumiaji wa Biblia kuzidi kuwa makatili, wenye roho mbaya na aina zote za uchafu na ubaya. Fahamu tafsiri ovu ya Biblia vile ilivyowezesha watumiaji wa Biblia kuzidi kuwa makatili, wenye roho mbaya na aina zote za uchafu na ubaya, ukiwemo unafiki, uoga wanaouita ni hekima. Pengine kwa nadra tutafahamu pia hekima ni nini. Tutafahamu hekima ni nini kwa mujibu wa Biblia. Ni hii ambayo machawa hawa wanaipambania. Uwe na hekima. Tatizo huna hekima, tatizo unashughulika na siasa, Biblia imekataza, unapambana na mamlaka. Tafsiri ovu. Naandika vitu hapa weze kumbuka. Tafsiri ovu ya kishetani iliyo ambayo kwa sehemu kubwa ilikuja kwa njia ya vyuo vya Biblia. Kwa mhubiri yoyote aliyesomea chuo cha Biblia lazima uikute sifa ya tafsiri mbovu. Kwa sehemu kubwa lazima uikute tafsiri ovu juu ya waumini wake na juu ya maisha yake. Tafsiri ovu hiyo imepelekea watu kuwa na ukatili wa kiwango cha juu sana, roho mbaya ambayo hata kwa mwovu huwezi ukaikuta. Kwa mtu ambaye anasema hatumii Biblia huwezi ukaikuta, na tabia nyingi chafu. Na pita hapo hapo pabovu, na pita hapo hapo penye kidonda, na tia chumvi na pilipili, kwa sababu pengine ndipo utakuja kuelewa roho mbaya na ushetani ulioingiziwa kwa tafsiri ovu ya maandiko, na umesimamia huo. Moja, neno neema. Neno neema ni kichaka cha uovu, aina zote za uovu ambazo wanazifanya sasa, sehemu wanayojifichia kipande kikubwa ni tafsiri ovu ya neno neema. Wanapataga shida, niwasomee mapema points au niwe naenda nazo moja kwa moja? Jibu inakuwa tu niwe naenda nazo moja kwa moja. Neno neema lilivyo kichaka cha uovu wa waovu, yani walivyo huru kufanya uovu kwa sababu ya kitu kinachoitwa neema. Lakini walakini neema yenyewe haina maana hiyo, haina matumizi hayo, isipokuwa tafsiri ovu ambazo kwa kipande kikubwa zinatoka kwenye vyuo vya Biblia au kwa waganga wa kienyeji, wapiga ramli wanaoitwa mitume na manabii au manabii, vihuni, vibaka vingi ambavyo vipo sasa mtaani. Neno neema. Sasa nisome neno neema, Tito 1, Tito 2 mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Sasa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha, neema hiyo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za dunia, aina yoyote ya ubaya Neema ya Mungu sio ya wazungu, sio ya vyuo vya Biblia. Neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya. Na Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa. Kuna andiko moja hapa katika Yakobo anaisoma. Biblia inasema tawatambua kwa matunda yao. Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya. Yaani kuwa na neema, kusaidiwa na neema ni kuweza kukataa ubaya na kutenda matendo yote ya haki. Ya haki kwa macho haya, sio kwenye ulimwengu wa shetani wa roho mnaoita wa roho, ambao mimi naita ulimwengu wa vyuo vya Biblia vya wazungu. Ni kutenda matendo mema. Mema yanajulikana. Jema ni lile linaloleta faida kwa mtu, kwako na kwa mtu mwingine. Baya ni ile linaloleta maumivu, hasara kwako na kwa mtu mwingine. Hilo ndio baya. Mnajifanya sasa hivi mmejitoa akili, hamjui hata wema ni nini, hamjui hata ubaya ni nini. Mnajua neema tu. Tafsiri ovu ya Biblia inavyosambaza ukatili na ubaya wa mioyo kwa watumiaji. Ndio ufahamu. Yakobo 2 hapa anasemaje? Yakobo 2 anasema ikiwa, mstari wa 15, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi au kapungukiwa na riziki, na mtu amwambie na mtu wa kwenu akamwambia enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Nenda zako kwa amani, kwa neema, kwa imani. Nenda zako kwa imani. Hapa kinachotakiwa ni kitu cha kuonekana, cha kuonekana. Mpe chakula ale, cha kuonekana. Hiyo ndo imani. Hayo huko ndo kuokoka. Kuokoka sio kuwa na roho mbaya, likatili, linyimi, libaya la moyo, kwa neema. Lakini kwa neema Mungu angalii mwili, anaangalia moyo. Unavaa kikaba, unavaa visuruali imeandikwa Kumbukumbu 22:5, mwanamke asivae mavazi yampasayo. Kiswahili mwe mnaelewa, yampasayo ni yaonekanayo, sio zipu, sio yameundwa na matako kiasi gani, hapana. Yampasayo ni yale yaliyo maalum, yaliyozoeleka, yanayojulikana, ili pawe na namna ya kutambuana, huyu ni nani na huyu ni nani. Yampasayo mwanamke, unavaa neema. Neema iko wapi? Ni kwa neema tu. Wewe unashindana wewe. Biblia haijaleta uholela wa kuishi ovyo ovyo, ilileta mpangilio mzuri, mpangilio mzuri wa watu kuishi, ili iwe inatambulikana tu kirahisi, huyu yu wa mcha Mungu, huyu ni wa Ibilisi. Tutawatambua kwa matunda yao, sio ya neema au ya ulimwengu wa roho. Sio Mungu huangalia moyo. Huyo ni Mungu muhuni wa vyuo vya Biblia na wa vibaka vinavyoitwa manabii na mitume. Sikia, mpe mahitaji ya mwili, sio mwambie nenda kaote moto, neema inakutosha na imani, utakula kwa imani. Vivyo hivyo, mstari wa ngapi? Mstari wa 17. Vivyo hivyo imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. 18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Mimi nitakuonyesha imani kwa muonekano. Neema yangu neema inayokuwa ndani yangu inanifanya kufanya mambo ambayo ukiyaona kwa macho haya sio ya ulimwengu wa roho, unajua kabisa huyu ni mwema, huyu ni mtu wa Mungu, huyu sio nyewe vimaraya tu, mnanyoa kimaraya, mnavaa visuruali vimechanwa chanwa, vimebana mwili, kimwanaume kimwanamke, akijulikani kipepo ni kipi, kijini ni kipi, kishetani ni kipi. Neema, neema, neema ya Mungu. Kwa neema tu mnatawala mwili kwa ukali. Tunaokolewa kwa neema. Neema iokoayo wanadamu wote imefunuliwa na inatukataza ubaya wa aina yoyote. Sasa mimi naamini Mungu, kikubwa imani. Biblia inasema, naendelea hapa, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nayo waamini na kutetemeka. Wewe tenda mema ili ujitofautishe na mashetani. Sema namwamini Mungu. Tafsiri ovu ya Biblia inavyopelekea waliotafsiriwa hivyo, hasa kwa njia ya Biblia, kwa njia ya vyuo vya Biblia na kwa njia ya vibaka vinavyoitwa manabii na mitume, kinakuacha ni mwovu, kinasema kitakupaka mafuta, sio kitakupa mafuta, sio kitakutabiria baraka, sio kitakuondolea laana. Vitapeli hivi, vihuni hivi, vimajoka hivi.
Na vinasema tutakufunga, fungueni kesi hata zaidi ya 300. Hii inaitwa kaseme tena. Kaseme tena. Nikitoka huko mahakamani, huko polisi, huko jela mnakofikiria, nikitoka na hata mkiniua kwa ushirikiano mnao plani, bado kaburi langu litaongea. Mijoka nyie, wana wa mijoka. Naishi kiholela, mmesababisha ukatili. Ndio maana niwaambia kabla ya Biblia, baba zetu, hii Biblia imeandikwa kwenye mioyo ya watu hata kabla hawajaisoma nje, kabla hawajaisoma walikuwa wanaishi, baba zetu walikuwa wanaishi. Nyie mlipoanza kusoma, ndio maana ya ile clip ambayo mnakata. Mtafute na pa kukata hapa, mkate napo, tumeni kashtakini. Mmeona vitisho vyote, sijafuta ile clip, sijaondoa ile clip. Kashtakini tena, kasemeni tena, sijaondoa. Nimesema baba zetu kabla ya Biblia walikuwa wanaishi Biblia. Maana kwa sababu Biblia ni kitabu kimeandikwa ndani, ndio mnachoita dhamiri. Hata kama hujasoma kwamba imeandikwa kumtendea mtu vibaya, unajikuta tu unapotaka kutenda vibaya kuna kitu kinakwambia hili ni baya, hili ni baya, hili ni baya. Ukija kusoma utalikuta kwenye Biblia liliandikwa. Lakini nyie dhamiri zile zimekufa kwa sababu ya tafsiri ya kizungu chafu chafu mlioikuta kwenye vyuo vya Biblia. Chafu, mikatili, mioga, minafiki. Inaita ni hekima. Nitagusa hiyo hekima kidogo kama Mungu atanisaidia hapa mbele. Inatosha hiyo ya neema, inatosha. Kama hujaamini ukubaliana nayo basi sasa nikusaidieje? Jambo la pili, kukemea uovu au kumwambia mtu muovu uovu wake ni kuhukumu. Tafsiri ovu ya Biblia ilivyopelekea watumiaji wa Biblia kuzidi kuwa mikatili, kuwa na roho mbaya, kuwa na mitendo michafu. Hili nishawahi kusema kule nyuma. Nikisema kama hivi mnaelewa, baada ya muda mnajitoa akili. Nishawahi kusema kule nyuma kwamba kumwambia mtu uovu sio kuhukumu. Hata hivyo Biblia haijakataza mwenye haki kuhukumu, inakataza unayefanya uovu wa aina hiyo hiyo kumwambia mtu mwingine acha uovu huo. Nikusomee hilo hilo andiko mnalosomewa kwenye vyuo vya Biblia na kuvurugwa vichwa. Mnasomewa na vibaka vihuni, vinaitwa mitume, vinaitwa manabii. Vihuni, kihuni, mke wake mhuni, chenyewe kihuni. Hata ukiangalia kinavyovaa, kinavaa kihuni, kingine utakuta kimevaa kimechana chana, kimechana chana nguo humu, na kimke chake kimevaa kisuruali cha kikahaba. Kiangalia kimo mchungaji tu, pengine kimo askofu, ni matako tu yamejaa ya kula sadaka za bure, waumini wanapata shida. Kihuni tu kinakuja na maandiko, kimeshiba sadaka za rana na kusema tutakufunga. Sisi tuko pamoja na serikali, sisi tuko pamoja, mko pamoja na mashetani. Serikali kabisa kabisa haiwezi kushirikiana na ushetani mnaofanya, isipokuwa mashetani wanaokuwa ndani ya serikali, wanaokuwa wamepandikizwa katika serikali, hao watawaunga mkono juu ya ushetani wote mtakaofanya. Hamjawa wa kwanza nyie mashetani nyie, hata mashetani baba zenu, maaskofu, wakuu wa dini, mafarisayo, wasomi walioitwa wainjilisti wa nyakati hizo, waliungana na mashetani wenzao waliojiita serikali kuua watu wa Mungu. Hamtakuwa wa kwanza, mijoka nyie, mishetani nyie. Ngoja nikusomee hilo andiko mnaloita usihukumu lilivyomaanisha. Nirudie tena kuyarudia mambo yale yale ya Filipi 3 mstari wa kwanza, kuyarudia mambo yale yale ya kuniudhi mimi, bali kuwafaa ninyi, na ndio mnaponielewa. Sikia, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Unaishia hapo na ujue hata maana ya hukumu ni nini. Twende tuelewe. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani yako ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Sikia mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Andiko hapa linakataza kutaka kumsaidia mtu kuacha uovu ambao wewe umekushinda. Lakini wewe ukiweza kuushinda uovu huo, Biblia inakupa ruhusa kwenda kumwambia mtu mwingine kwamba toa kibanzi hiki, mimi naona vizuri, nilikuwa na boriti nimetoa. Biblia haijakataa kumwambia mtu uovu wake. Kumwambia mtu uovu wake sio kuhukumu. Lakini pamoja na hayo, kwa mwenye haki ameruhusiwa kuhukumu, anaweza kahukumu. Ukiwa na haki unaweza kuhukumu, lugha iliyonyoka kabisa.
Iliyonyoka kabisa nikusomea hapa katika Wakorinto. Nikusomee katika Wakorinto. Kasemeni tena. Tafsiri ovu ya Biblia inavyosababisha watumiaji wa Biblia kuzidi kuwa makatili, wenye roho mbaya, minafiki, mioga na aina zote za uchafu. Haiogi, haifui nguo za ndani wala za nje, inanuka ndani, mchafu, ina ubaya wa kila namna. Imekariri maandiko kishetani kwa msaada wa vyuo vya Biblia na theolojia na vipaka vinavyoitwa mitume na manabii vya sasa. Nikusomea Wakorinto hapa. Somea Wakorinto imalize. Jana ameshaanza ibada saa 8 sasa. Ameshaanza ibada, si ibada inaanza saa 8 mpaka usiku saa 2 saa 3. Tukogo tu kanisani saa 4, tukogo tu kanisani. Tukihamasishana kuwa wema kwa matendo. Mtu yoyote ajue na kuona wema wetu apate kumtukuza Mungu. Aone wema wetu. Wema sisi ni uzalishaji usio kumuumiza mtu mwingine. Kuishi bila madeni madeni, kuishi kwa kuvaa kwa star. Sisi kwetu ndo wema. Kasemeni tena. Navaa minguo ya kifirimason, ya kichawi, ya kishetani. Vimebana matiti namna hivi, vimechora miundombinu. Hivyo ndo mnaona ni utakatifu. Kisa miungu yenu mashetani wazungu ndivyo wanavyovaa. Kwa hiyo niwaambie, picha ya wanavyovaa mbinguni ndivyo mnavyotakiwa kuvaa. Kaangalie klipu nyingine niliyotoa na kusema kwamba wanaovaa suti, shati na tai wakiwa wamechomekea, wanavaa nguo za kifrimason, sio mbio za nguo za mbinguni. Tunasema ufalme wako Mungu uje hapa duniani kama huko mbinguni. Mai kuona wapi malaika kavaa mini? Malaika kavaa suti, shati na tai kachomekea. Hizo hizo wanazoigiza miungu yenu mashetani wazungu. Hujaona wamevaa nguo imesitiri, imefunika kanzu? Ndio andiko pekee limeandikwa kwenye Biblia. Kanzu zao na joo zao na suruali zao ndani yao. Wanawake kavaa nguo isiyoonyesha sindiria, hazionyeshi chupi limojichonga, haziongazi, haziweki sehemu za wazi. Maikuona malaika wapi amevaa tumbo liko wazi, sketi fupi imebana matako. Sasa ndio hiyo Biblia inasema wakavalishwa mavazi marefu walioko kule, haijalishi ni wanawake au wanaume. Hiyo ndio picha ambayo mcha Mungu kabisa utakiwa huu unaonekana nayo. Neema na maneno mnayosema usihukumu mwapelekea kuwa mishetani kasoro moto wa kuzimu ambao mnaongoja wakati fulani hapo baadaye. Nikusomea andiko la kuhukumu lilo clear kabisa. Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 3, hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi zaidi sana mambo ya maisha haya. Hamjui wacha Mungu wenye haki mtawahukumu mpaka malaika? Sura ya 5, narudi nyuma tena, narudi nyuma. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12. Maana yawahusu ninyi kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mtu mbaya miongoni mwenu. Tafsiri ovu ya Biblia inavyosababisha watumiaji wa Biblia kuzidi kuwa makatili, wenye roho mbaya na aina zote za ubaya. Kumwambia mtu ubaya ndio upendo. Mithali 28 mstari wa 23 anasema amkemeaye ndugu yake hatimaye atapata kibali. Mithali 27:17 anasema chuma unoa chuma, ndivyo mtu ausafishavyo uso wa rafiki yake. Kukemeana, kuambiana makosa ndio binadamu. Ezekiel 3:17 sema mwanadamu, ninapomwambia mtu mbaya utakufa, na wewe usimwambie, akifa damu yako itatakwa mikononi mwako. Usihukumu, usihukumu michawi nyie, mishetani nyie. Jambo la tatu, mabaya yanapomkuta mtu asiye na imani, asiye wa imani kama yako, ni ushindi kwa wasoma Biblia kwa tafsiri hii ovu ya kishetani, ni ushindi. Lakini Biblia, yani unakuta tu mimi ni mtu nayekemea sana vihuni vinavyoitwa vinabii, lakini TB Joshua alipokufa kwa mazingira yale ya kifo chake, nilitoa klipu na kusema kifo cha TB Joshua ni ishara mbaya kwa kina sisi, na ni kweli. Hujaona Mimi mwanangu yamenikuta kumuua mwanangu moja kitu. Mimi yote haya wanajificha kwenye yote ya sijui na tafsiri vibaya Biblia, sijui haujasajili kanisa, sijui yote watakayokuwa wanasema jambo ni moja tu kubwa, corona. Corona ni 666. Mimi ni moja ya kiumbe niliyetumia nguvu kubwa kuipinga corona, na mwanangu aliyemuua waliua kwa sababu ya nyimbo zake. Nyimbo zake nyingi aliimba kupinga ile corona. Kwa hiyo wakataka waanze na mtoto, wanapopiga hesabu ya mzazi wanafanyaje, watamuua kwa staili gani, wamwangaishe mara ngapi polisi mahakamani. Kama hujui, rudi kasikize nyimbo za mwanangu, utazikuta mitandaoni humo. Ashasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Walisema mizoga itatapakaa mitaani, leo iko wapi? Mahali tumefika ni Mungu ni Ebeneza, ingawa hatujafika, ingawa hatujafika. Limba hizo nyimbo mwanangu, ingawa hatujafika, ingawa hatujavuka bado, lakini acha kwa hapa tumshangilie Mungu kidogo. Alipoona anasema tutakaua kaka, na wanajitapa mitaani na wameua na wananifungulia na mikeshi wananifunga. Zamani za utawala wa huko nyuma anasema nitakuua, nitakupiga na nitakufunga. Anayeua, anayekuumisha ndiye anayekufunga na kufungulia kesi. Nasambaza habari za uongo mitandaoni. Ndio mambo yanayokwenda hayo. Na mishetani mnaosoma maandiko na Biblia kwa msaada wa kishetani na tafsiri ovu ya kishetani mnasherehekea. Tulijua yatakukuta. Tulikushauri sana. Tulikushauri sana. Tulijua yatakukuta mishetani nyie. Biblia imesemaje? Biblia imesemaje? Rumi 12. Rumi 12. Furahini pamoja na wanaofurahi, lieni pamoja nao wanaolia. Huwezi ukawa unalia pamoja na anayelia, ukawa unasherehekea. Ukawa unasherehekea, unatumia maneno yenye kuudhi, yenye kuumiza. Unajua tu kabisa huyu mtu ameumia, kaumizwa. Unatumia maneno yenye kuuzi na maandiko mingi ya kishetani. My dear, maandiko hata bila maandiko, roho yako hii, roho yako Biblia imeandikwa. Yaani kitendo, Biblia inasema lile usilotaka wewe likutokee ama watu wakutendee, usimfanyie mtu mwingine. Biblia hata usingeisoma, usiosoma Biblia inakusaidia ukati unakuta kabisa mtu analia na umia, unaweka na andiko lingine. Aonywaye mara nyingi asiposikia atavunjika mkono, atavunjikwa mguu, asipate dawa. Aonywaye nini? Tunaonywa kuacha mabaya, hatuonywi kukataza mabaya. Ukiona mtu anakuonya kukataza mabaya, huyo ni shetani na pepo, hayo sio maonyo. Sasa aonywaye mara, tunakushauri uache. Niache nini? Niache. Biblia isema katika Ezekiel hiyo niliyokutajia 3:17, ikiwa yule mtu mbaya nimekuambia mwambie aache ubaya, hujamwambia akifa damu yake itataka mikononi mwako. Mimi nimeambiwa niwaambie wabaya waache ubaya. We unakuja na mashetani yako. Hekima, hekima. Nakusomea hekima hapa kidogo. Mbarikiwa, utumia hekima. Si tumekushauri utumie hekima. Tatizo huna hekima, ndio maana yanakukuta hayo. Unapambana serikali na mamlaka. Mimi napambana na mashetani, napambana na ubaya, ubaya ulio kwa mtu aina yoyote. Napingana nao, nitapambana nao mpaka sekunde ya mwisho. Fungueni kesi hata 8,000, hata kesi 400,000, fungua kesi zote. Mimi ubaya na wabaya yani kwa sehemu kubwa watakuwa na wakati mgumu, na nafahamu neno la Mungu ni upanga wa roho. Hata kama ukisema hatukusikilizi, tumekuchoka, lakini anakuingia. Ungechoka ungeacha. Ujue unavutwa na uwezo wa Mungu kuyasikiliza, na unaposikiliza yanakupiga kisawasawa, na roho yako wakati fulani naanza kuumbika kuwa mwema na kutenda mambo fulani mema, na huku nikisubiri wokovu wa Mungu na jibu la Mungu na nguvu ya Mungu na uthibitisho wa Mungu wa haya yote ninenayo, kwa sababu saa inafika ambapo atathibitisha kwa dalili za roho na za nguvu na uwezo mwingi na uthibitifu mwingi wa nguvu nyingi sana na aibu nyingi sana kwa waovu wote. Hiyo jua, naisubiria hiyo. Tunakwenda jambo lingine. Nguvu kubwa ya kuzuia, nguvu kubwa ya kuzuia Mtu asilalamike anapoumizwa au kuona uonevu. Nguvu kubwa inavyotumika. Usiongee, usiongee habari za kifo cha mtoto. Usiongee, hii nishawaambia nazidi kuyachambua ili myafahamu. Usiongee, usiongee kifo cha mtoto. Usiongee habari za mabaya ya wabaya wako. Usiongee habari za watu wanaotenda mabaya huko. Wewe hubiri Injili, hubiri neno la Mungu. Pumbavu. Injili ni kusema ubaya wa watu ili wauache ubaya. Ndiyo Injili ambayo akina Paulo alihubiri. Sema niliwahubiri Injili ili waishi. Hebu nikusomee hilo andiko katika Matendo ya Mitume hapa. Yohana anasema zaeni matunda yapasayo toba. Zaeni matunda yapasayo toba. Zaeni matunda yapasayo toba. Anzeni kuishi maisha sawa na kutubu kwenu. Paulo anasemaje hapa? Mstari wa 19 Matendo 26. Kwa hiyo mfalme, sikuyaacha yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Yahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kutubu ni kuacha matendo maovu. Kwa niliendelea kuhubiri na kwamba watubu na wageuke. Kutubu ni kufanya U-turn, kuacha matendo mabaya na kufanya mema. Kwa hiyo kuhubiri Injili ni kusema mabaya. Acheni hizo mnazoita injili za wazungu mnazotoa kwenye vyuo vya Biblia na vipaka vijana hivi vitapeli hivi vinavyokupaka tu mafuta na kukuombea baraka au neema. Nasema tuwaombee watawala. Watawala wanapofanya mema tutawaombea. Watawala wanapofanya mabaya, kwa mujibu wa Biblia hii, wanakemewa na kuonywa. Tafsiri ovu ya Biblia iliyopelekea mwe mikatili na kuwa na tabia zote chafu. Kasemeni tena. Si mumeungana, mnataka eti mmeungana CPCT wote na makanisa na teki na nini wote, Mbarikiwa na kashfu Biblia, ana kashfu Biblia. Pumbavu. Mnakashfu nyie kwa kunyoa denge vindevu, washirika wenu wanaishi maisha ya tabu, nyie mnaishi maisha ya anasa, ya ukwasi wa kila namna. Na kashfu nyie. Halafu munaungana na hizo mnazoita mamlaka kumtesa mwenye haki. Hamjawa wa kwanza nyie, mishetani nyie. Hamjawa wa kwanza. Hamjawa wa kwanza. Haya. Walisema mara ngapi habari za kuuawa kwa Yesu? Walisema mara ngapi? Matendo 3 mstari wa 15. Kwa ajili ya muda tu nikusomea haraka haraka. Mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu. Hiyo moja. Wanaanza sasa. Wanaanza 5 mstari wa 26. Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi. 27. Walipowaleta wakaweka katika baraza. Kuhani mkuu akauliza akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Sasa mlimuua ili iweje? Si mlisema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu? Wanawakumbusha, wanawakumbusha, wanawakumbusha. Paulo, Petro anajibuje? Petro anajibuje? Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake. 31 sasa. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Nasi tu mashahidi wa mambo hayo pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu ame No, mstari wa 30. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mulimuua mkimtundika katika mti. Hawa wanakumbushwa tena na tena. Akasoma habari za Stefano, anawakumbusha mulimuua. Soma kina Paulo kila walipopita, mulimuua, mulimuua, mulimuua. Na mimi na dini zenu, kwa sababu lazima wakuu wa dini nyie ndio mlioshauri mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kumuua mtoto wangu. Lazima aliwashirikisha. Kwa taarifa yako, mtu aliyetumwa tarehe 20 mwezi wa pili, aliyetumwa aje aongee na mimi ni mtu wa dini. Ni mtu wa dini. Sasa huyo sisemi alienda kushauri uweni mtoto. Lakini kama alishirikisha huyo mtu wa dini aongee na Mbarikiwa, kwa sababu anakemea sana uovu, kitu ambacho kinaitwa ni kupingana na mamlaka. Ujua aliwauliza wengi, na sehemu kubwa nyie mnaanza kupambana sasa, afungwa amekashifu Biblia. Sehemu kubwa nyie ndio mlioshauri mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na serikali uweni mtoto wake. Na kwa taarifa yako, Haya mambo yatakuja kufunuka. Wako hata vijana wengine walikuja kabisa hapa kanisani, walihusika kwenye ule mchongo na ule mpango. Sasa hapa hatuwezi kwa sababu tunataka yajilete yenyewe. Yajilete yenyewe. Ninyi watu wa dini, na bila shaka mlisema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Tunawakumbusha sasa, hiyo lazima tuongee mpaka aidha mtubu, mgeuke na mjute na mseme hadharani. Kutubu ni kuungama, kusema wazi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Semeni wazi, tulifanya haya 1 2 3 kwa maslahi 1 2 3. Kwa sehemu kubwa mumo. Niliwahi kuambia ndugu zangu walikuja wakasema, nikasema unafahamu nyie ndugu zangu, nyie wa damu kabisa, mumo kwenye kifo cha mwanangu. Wakasema kwa jinsi gani? Tukasema mlienda kwa Ramsi, mkaenda kumpampu maneno Ramsi. Ramsi akaenda serikalini, akaenda kuipampu maneno serikali. Serikali ikachukua baadhi ya hatua ambazo sehemu ya hatua hizo ni hizi zilizopelekea kuua mtoto. Nafikiri watu wa dini hamumo mwenyewe. Tunawakumbusha panauma, ndio hata sasa tumesikia, mungesikia mungetubu na kuacha. Neno la Mungu ili lionyesha umesikia, lazima utubu. Kutubu ni kuungama, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sema hadharani kwamba tulifanya 1 2 3, mtakumbushwa vizazi na vizazi, na hamwezi mkasimamisha haya. Bila shaka mnaanza kujua, jamaa na information nyingi. Ndio, sasa naongea tu haya. Sasa nimeongea tu haya, yametoka from nowhere, na information za kutosha za uovu na maovu, na Mungu ameruhusu kwa kusudi la kwamba niweka hadharani uchafu wote, hata msipotubu mkahukumiwe kwa haki. Tunaenda jambo lingine, anasema kutoshindana, usishindane na watu. Yani mtu anapojibu, anapo comment vibaya, anapopotosha, anapopingana au kukinzana na maana ulioongea, usimsaishe, usishindane naye, usiweke vizuri tafsiri hiyo anayokuwa ameongea. Huko ni kupigana vita kimwili. Mijoka nye joka, kateni vipande ndo muweke, mkashtaki kesi ya 8 na 15. Kateni. Sikia Mithali 28, Mithali 28 mstari wa 4. Mithali 28 mstari wa 4. Maandiko yanasemaje? Nikusomee Biblia imesema na ikashu. Wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikayo hushindana nao. Sio wanamwachia Mungu, hushindana nao. Paulo anamwambia Timotheo, piga vita vizuri vya imani. Mimi vita nimevipiga, imani nimeilinda. Soma pale juu, imani ameilinda kwa njia gani? Soma pale juu, nikusomee kidogo hapa, nikusomee kidogo. Imani ameilinda kwa njia gani? Wakorinto, Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 4, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa maana, mstari wa 6, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada hapo nimewekewa taji ya haki. Amepiga vita, anamwagiza huyo, karipia, onya, kemea, fundisha. Hivyo ndo vita. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, ni upanga wa Roho. Wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo. Lazima uongee, lazima uongee. Biblia inasema wakashindana nao. Nikusomee baadhi ya maeneo ambayo inasema Matendo 3, Matendo ngapi? 15, Matendo 15. Wakashindana nao. Wewe unaita wewe tu na upumbavu. Msishindane, msishindane, msishindane. Msishindane ninyi kwa ninyi katika mambo ya haki na mema. Lakini na waovu, waovu natakiwa unashindana nao mpaka wanatulia, ama adhabu, ghadhabu ya Mungu inashuka kuthibitisha kila ambacho umesimama upande wa haki. Musa isema Mungu na uamue kati yetu na hawa viumbe hawa. Sikia nikusomea hapa. Matendo 15, Matendo 15 mstari wa pili. Mstari wa pili. Matendo 15 mstari wa pili. Matendo 15, Matendo 15, kama sijakosea huo mstari utauona vizuri. Utaona vizuri.
Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu akaamua kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Wakashindana sana, wakashindana sana. Paulo anasema kwa imani tuliishindania sana. Kushindana ni kile kitendo cha kutaka kufafanua mpaka lieleweke. Lengo lako lilikuwa nini? Kusudi lako lilikuwa nini? Maana yako ni nini? Unafafanua mpaka mweu anayekuwa ametumwa na shetani anakuwa amefahamu. Mimi kuna kijana anasema, mchungaji gani natukana matusi, nasema chawa. Nikamwambia ama Yesu pia alikuwa na matusi alipomwambia Herode. Alipomwambia Herode, shetani alimwambia Petro, shetani rudi nyuma. Akamwambia Herode, wewe mbweha. Akamwambia Mafarisayo, majoka wana majoka. Akasema basi nimeelewa, kumbe sio matusi. Huyo ukimwacha ukifafanua, usishindane na hao wanaolalamika, pumbavu, shetani wewe uliyelaaniwa. Utavunja moyo, utavunja moyo watu wasioelewa kwa nini wanafanya wanachokifanya. Tusingeeleweka hapa tulipo. Mi watu wanaoga kila siku, hawana madeni madeni, wanafanya kazi, wanakula vya kwao, wanaishi bila kuumiza watu wengine, wanavaa kwa kujisitiri. Sio kwamba walielewa tu. Niliongea wakasema mchungaji ndio nini, nikaongea, wengine wakakimbia, nikaongea, wengine wakasema natukana matusi, nikaongea, wengine wakasema ni mkali na kupitiliza, nikaongea, mpaka ikaumbika picha unayoiona leo. Wewe unafikiri ukiona chaelea unajua kimeshuka tu, kimeundwa. Maisha ni ubishi, kusimamia na kupambania kile ulichotaka. Wanaharakati ni kupigania picha uliokuwa unataka mpaka inatokea. Unakutana watu ambao watakuzuia, watakupinga, unaongea kinyume chao mpaka wanafika mara wanaelewa, au Mungu anashuka kuthibitisha na kuamua nani ni mwenye haki. Jambo lingine, hekima. Uwe na hekima. Sikia nikusomea maandiko haya. Hekima ni nini? Hekima inaonekanaje? Hekima ni kukaa kimya. Hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi mahali sahihi. Hekima inakwaza. Yesu alikuwa ndio hekima. Yesu alimuua, hakuwa na hekima. Yesu aliwaita akina Herode mbweha, aliwaita akina Petro shetani, rudi nyuma. Aliwaita Mafarisayo majoka, wana wa majoka na makuhani. Hakuwa na hekima. Wewe nafikiri hekima ni kutulia na kuinama hivi? Walakini mstari wa 6 kwa ajili ya muda. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangelijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Wenye kuitawala dunia hii hawaijui. Mnachoita hekima, utakuta lilevi hekima, maraya hekima, mwizi hekima, fisadi hekima. Hamuijui hekima. Hekima mnayojua nyie ni Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 19. Hiyo ni kusoma ni Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 6. Mnayejua nyie ni Wakorinto wa 3 mstari wa 19, ambayo maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye wanasaye wenye hekima katika hila yao. Wao, yeye ndiye wanasaye wenye hekima katika hila yao. Hekima ya dunia ni upuzi. Hicho mnachoita hekima ni upuzi. Kunyamaza mambo yanapoharibika mnaita hekima ni upuzi. Kutumia lugha ambazo hazibadilishi, hazifanyi mtu muovu, kuogopa kufanya uovu ni upuzi. Pengine tajaza jambo la mwisho, siasa, mamlaka. Tii mamlaka, usijihusishe na siasa. Siasa ni nini? Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, namna bora za watu kwenda mbele kwa ustawi. Mwanasiasa akiua usiseme. Mwanasiasa akiiba usiseme. Mwanasiasa akionea watu usiseme. Kazi ya mhubiri ni nini? Kwa sababu mfumo wa siasa ulikuwa kwa ajili ya kulinda ubinadamu wa wanadamu. Muda haunitoshi, nguvu hazinitoshi. Nimeongea wakati mwingine huwa inakuwa mpaka najaribu, naweza nikaja kufa wakati naongea. Haya machache msipoyasikia, sina jinsi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, anyosheni mapito yake.
Heri mtu yule atakayefungwa, atakayehangaishwa mahakamani, atakayeteswa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Karibuni kwenye ibada. Leo ni Jumatano. Ibada tunaanza saa 8 maombi mpaka saa 10. Saa 10 tunaendelea na mafundisho ya hapa na pale, kuimba, kuomba, kuimba, kuomba mpaka saa 2, saa 3 ama saa 4 usiku. Na kila siku saa 1 tunaanza ibada, saa 12, saa 1 tunaanza ibada, saa 12, saa 11, 12, 1 kutegemea na siku. Jumatatu ni saa 1, Jumanne ni saa 1, Jumatano saa 8, Alhamisi saa 1, Jumatano, Jumatatu saa 12, Jumanne saa 12, Alhamisi saa 12, Ijumaa saa 1, Jumamosi saa 11, lakini yote mpaka saa 3, saa 4 ndipo ibada inahitimika ama mbele kidogo. Hizo ndio za kufanya uwe na tafsiri sahihi ya utakatifu. Na Jumapili ni fulu kutoka asubuhi saa 3, saa 2 maombi, saa 1 maombi mpaka saa 1, saa 2, saa 3 ya usiku bila kituo. Hivyo ndio vinaweza kufanya ukawa na imani yenye matunda sawasawa. Na kila siku maombi, kila upatapo muda. Watu wa kulala kanisani na watu wa kuwepo mchana, wanaofanya kazi jioni, usiku na kuwepo mchana kuomba, wanaofanya kazi mchana wanakuwepo usiku, wanalala kanisani na vitu kadha wa kadha. Inatosha. Asanteni na hongera sana kwa kunisikiliza. Amen.